Tumekuwa na ugeni mkubwa sana nchini. Tumetembelewa na mke wa mtoto wa mfalme kutoka Uingereza. Na amekuja kuangalia shughuli zetu. Sana anajikita kwenye jinsi serikali ya Uingereza ilivyotusaidia katika kuhakikisha tunatokomeza magonjwa ambayo ni kama vile magonjwa ambayo yani yanatakiwa yapewe kipaumbele kwa sasa. Na hasa wao walijikita zaidi katika kipindi cha miaka mingi toka mwaka 1998, pamoja na michango mingi ambayo wameichangia serikali yetu, lakini wamejikita katika kutuokoa kwenye tatizo la uoni na magonjwa yanayotokana na macho. Kwa serikali ya Uingereza, kwa jinsi ambavyo wametusapoti kwenye sekta ya afya toka huo mwaka nilosema 1998, tumepokea takriban kama bilioni 11.8 ambazo tumefanyia kazi, na kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Tumeweza kusomesha wataalam, lakini vile vile tumeweza kufanya operation kadhaa, na mnajua tuna tatizo kubwa pia katika baadhi ya maeneo la ugonjwa wa trakoma. Ugonjwa wa trakoma mnajua ni ugonjwa wa macho ambao unaweza kusababisha pia upofu. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Uingereza imetusaidia. Lakini imetusaidia sana kufanya operation za tatizo la macho, kupambana na ugonjwa wa trakoma. Lakini serikali ya Uingereza imetusaidia pia kutoa dawa tiba ambazo zinaweza kutokomeza huo ugonjwa. Lakini vile vile serikali ya Uingereza imetusaidia kutupa vifaa vya kufanyia kazi, na vifaa hivyo tumeweza kuvipeleka kwenye hospitali yetu ya Muhimbili, KCMC, lakini mnajua tuna hospitali ya Mvumi kama kituo cha sayansi tiba. Vifaa hivyo pia tumeweza kuvipeleka vinavyohusiana na tiba ya macho kwa ujumla. Lakini yako magonjwa mengine pia ambayo tumekuwa tukifanya nao kazi, kwa mfano matende, maabusha, minyoo. Hayo ni magonjwa pia ambayo tumekuwa tukifanya nao kazi kwa pamoja. Lakini tumefanya nao kazi pia kufanya kampeni ambazo zitatusaidia kudhibiti magonjwa hayo, kama kampeni za usafi, kunawa uso, kunawa mikono, pia tumefanya nao sana kampeni hizo. Kwa hiyo kikubwa hapa leo tumekutana naye na tumekuwa na mkutano mzuri, lakini sisi tumeonyesha maeneo ambayo tumekwisha kufanya vizuri. Shirika la Afya Duniani linataka mpaka tutakapofika mwaka 2030 tuwe tumekwisha kupambana na magonjwa haya yote na yameondoka katika nchi zetu. Na sisi kwa kweli tumejipanga mpaka mwaka 2027 at least tuwe tumevuka 95% na tuwe tunaelekea kuyatokomeza. Lakini ziko pamoja na kufanya vizuri tunavyofanya vizuri kama serikali, ziko changamoto. Na changamoto ya kwanza tumezungumza naye ni swala la financing. Maana yake ni nini? Kuhakikisha kwamba Watanzania wanafikiwa na hizo huduma. Ndio tunasaidiwa, lakini sisi wenyewe tunajisimamia namna gani? Na kama mnavyojua, serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeshapitisha mswada wa sheria wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo katika kutoa huduma za afya kupitia mfumo huu mpya wa bima ya afya kwa wote na kanuni tumeshazisaini, kutakuwa na watu ambao uwezo wao wa kugharamia huduma za matibabu utakuwa ni wa chini. Kwa hiyo katika maeneo ambayo tumeomba kushirikiana nao ni katika eneo hilo. Tunaanzisha mfuko pia sasa, kama wataweza kutusaidia, nadhani pamoja na magonjwa tuliyoyajadili leo na magonjwa mengine tunaweza tukafanya vizuri na tukawaokoa Watanzania wengi. Lakini eneo jingine ambalo tumefikiri ni lazima tufanye nao kazi ni kwenye masuala ya data collection, kuwa na data ambazo ni za uhakika, lakini kuwa na mfumo wa kisasa wa kusimamia ukusanyaji wa takwimu na takwimu hizo kuzitumia ili kuweza kutekeleza mipango ya serikali katika kupambana na haya magonjwa. Lakini jambo jingine ambalo tumezungumza ni kuimarisha eneo la tathmini na ufuatiliaji. Na hilo nalo ni eneo ambalo litatusaidia kujipima tunakwendaje na tumefika wapi. Lakini eneo jingine ni kuhusu hayo magonjwa yenyewe, maeneo ambayo hatujafanya vizuri, labda kuna Watanzania bado wanahitaji kufanyiwa upasuaji ili kuyatokomeza hayo magonjwa, kama ugonjwa huo wa trakoma na magonjwa hayo mengine. Tumekubaliana pia ni eneo ambalo tutalifanyia kazi kwa karibu.
Kesho tutapata nafasi ya mgeni wetu kukutana na Mheshimiwa Rais kwa majadiliano mengine ya kina, lakini niseme tu kwa ujumla wake mahusiano mazuri ya kidiplomasia ambayo ameanzisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati yetu sisi na mataifa mengine, unaona yanaendelea kutusaidia kutuletea timu mbalimbali, viongozi mbalimbali, lakini kutuletea wadau mbalimbali ambao watasaidiana nasi kwenye sekta zote. Lakini sisi leo tunaona kwamba mahusiano ya kidiplomasia yatatusaidia sana katika kuhakikisha tunaimarisha huduma za afya nchini na hasa katika haya magonjwa ambayo tunafikiria ni lazima tuyape kipaumbele kwa sasa.
Serikali ya Tanzania chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu Hassan tumeweza kuwakinga wananchi wengi sana kutokana na kupata ulemavu wa kudumu. Kama wote tunavyofahamu, haya magonjwa ni magonjwa ambayo yanaathiri wananchi maskini na yanaathiri sana pato la taifa. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanaishi kwenye maisha ambayo yana hadhi na ambayo hayadidimizwi kwenye umaskini wa kudumu, serikali imeweka afua mbalimbali za kuhakikisha tunatokomeza haya magonjwa. Na afua hizo ni pamoja na umezeshaji wa dawa za kingatiba, lakini pia huwa tunafanya upasuaji na pia matibabu kwa wale walioathirika, lakini pia huwa tunatoa elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba wanabadili tabia. Na tangu mpango wa taifa ulipoanzishwa mwaka 2009, kuna ugonjwa kama wa matende na mabusha uliokuwa umeenea kwenye halmashauri 119, lakini kutokana na hizi afua ambazo zimekuwa zikitekelezwa tumeweza kupunguza maambukizi kwa kiwango ambacho sio tatizo kwenye halmashauri 112, na kwa sasa hivi tumebakiwa na halmashauri 7 tu ambako maambukizi yako juu ya 2%, na tunatarajia ifikapo 2030 tutakuwa tumetokomeza maambukizi kwenye hizi halmashauri zote, na hivyo kuwafanya wananchi wasiwe kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa matende na mabusha. Lakini pia kwa ugonjwa wa trakoma, tulipoanza hizi afua miaka 2012 tulikuwa na halmashauri jumla 69, lakini tumekuwa tukimezesha dawa kwenye hizi halmashauri kwa wananchi wote ambao wanaishi kwenye haya maeneo ambao kwenye hatarishi. Na kufikia mwaka 2024 tumeweza kutokomeza ugonjwa kwenye halmashauri 60 na tumebakiwa na halmashauri 9, na ni matarajio yetu ifikapo mwaka 2027 tutaweza kukamilisha kabisa na kutokomeza ugonjwa nchini. Kwa upande wa ugonjwa wa kichocho bado ni tatizo kwa sababu bado hatujaweza kufanya hizi afua kwa ukubwa wake, lakini tunatumaini kwa jitihada za serikali, lakini pia kwa mahusiano mazuri na wadau tutafikia pia malengo ya kutokomeza ugonjwa. Kwa upande wa watu walioathirika, tulipoanza hizi afua kwa upande wa trakoma tulikuwa na wagonjwa takriban 167,000 waliokuwa wanahitaji upasuaji ili kuwakinga na upofu wa kudumu, kwa sababu trakoma, mtu akipata maambukizi ya trakoma baadaye hupelekea upofu wa kudumu. Kwa hiyo ili kumkinga na upofu wa kudumu tumeweza kufanya upasuaji, na kwa sasa hivi tumebakiwa na wananchi wapatao 10,440,000 ambao wanapatikana kwenye halmashauri 20, ambapo kati ya hizo halmashauri 20, halmashauri 16 tayari tunaendelea kutoa hizo afua. Na kwa upande wa mabusha tulikuwa na mabusha yapatao 32,000 wakati tulipoanza hizi afua. Tumeshafanya afua kwa upasuaji kwa wagonjwa wapatao 10,000, na sasa hivi tuna wagonjwa takriban 21,000 wanaohitaji huduma ya upasuaji. Na gharama kwa sasa hivi ni kubwa, hivyo tunategemea tutakapoanza utekelezaji wa hii huduma ya bima ya afya kwa wote, then wale maskini ambao wengi waathirika wengi ni maskini wataweza kupata hizi huduma.
Changamoto ziko nyingi na mtakuwa mmesikia zingine zimeongelewa kwenye mkutano hapo ndani, lakini changamoto kubwa ambayo bado tunahitaji kuitatua ni changamoto ya fedha, kwa maana ya kwamba financing ya magonjwa haya, kwa sababu sasa hivi serikali imefanya effort, nipongeze, kuhakikisha kwamba wanatenga fedha kwa ajili ya kusapoti magonjwa haya, lakini bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kutosha, na nadhani mmesikia Wameongea hapo ndani wadau wengi kutoka serikalini kwamba ishu kubwa ni kwamba tukipata resources, tukipata hela, basi tuna uwezo wa kufikia wagonjwa wengi, na tukifikia wagonjwa wengi maana na tukafikia kwenye lengo letu la kuweza kutokomeza ugonjwa huu. Lakini changamoto nyingine ambayo pia ni muhimu, I mean, ni ya kuiangalia ni changamoto ya masuala ya wafanyakazi wa afya ambao wanashughulikia magonjwa haya ambayo yamekuwa hayapewi kipaumbele. Bado tuna upungufu. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba sasa tunapata wafanyakazi hao wa kutosha kwenye ngazi zote, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya kata mpaka kwenye vijiji, ili tuweze kutoa hiyo huduma ambayo inahitajika.